Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko sura ya 8 aya 22 hadi 26. Wakati ule Yesu na wanafunzi wake walifika Bethsaida, wakamleta kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, "Waona kitu?" Akatazama juu akasema, "Naona mtu kama miti anakwenda." Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, "Hata kijijini usiingie." Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu Jumatano, juma la sita la mwaka C wa Kanisa. Ndugu zangu wapendwa katika Kristu, ujumbe wa neno la Mungu tuliousikia unatufunulia makusudi ya Mungu kupitia kwa mwanae Bwana wetu Yesu Kristu. Hivyo basi, katika tafakari tuongozwe na ujumbe huu kwamba Yesu ni tabibu wa kweli. Ndugu zangu wapendwa katika Kristu, Yesu aliye tabibu wa kweli, kwa upendo mkubwa na huruma kwa watu, anamponya kipofu wa Bethsaida na kumwamuru aende zake. Kwa tendo hili kubwa la kumponya kipofu, Yesu anadhihirisha kuwa hakuja kwa ajili ya wenye afya bali walio wagonjwa au hawawezi. Pia tunathibitisha kuwa amekuja ili tuwe na uhai tena tuwe nao tele. Rejea Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 10b. Furaha ya Yesu aliye tabibu wa kweli ni kutupatia uzima tulioupoteza, hasa uzima wa kimungu. Kipofu huyu wa Bethsaida aliponywa na kupata kuona, na hivyo furaha yake kwa nguvu ya Kristo ikamrudia kwa kuona kila kitu sawasawa. Rejea Injili ya Marko sura ya 8 aya 25. Kufuatana na muujiza huu Yesu aliofanya Bethsaida, sisi nasi tunapata mwaliko wa kumkimbilia Yesu katika masumbuko na mahangaiko yetu, kama Yesu anavyotualika akisema, "Njoni nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Rejea Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 28. Kwa kuitikia wito huu tutapona na kuwa na uhai tele wa kimungu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tujiulize, tunapokuwa na matatizo tunakimbilia wapi? Na mtu mwenye matatizo tunamwelekeza kwa nani? Jibu la maswali haya ni Yesu anayetualika akisema, "Njooni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Rejea Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 28. Pia tunaona Yesu alipofika Bethsaida na wanafunzi wake, watu wakamletea kipofu, wakamwomba amguse au amponye. Injili ya Mathayo sura ya 8 aya 22. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kwa kuwa sasa tumejua ukweli huu kuwa Yesu ni tabibu wa kweli aliyekuja kutuponya ili tuwe na uzima wa kimungu tena tuwe nao tele, tumwombe Mungu kwa maombezi ya Mama Bikira Maria afya ya wagonjwa Na ya watakatifu Korona na Zenobi tunaowakumbuka leo, tuweze kufuata na kuishi ukweli huu wa kimungu aliye njia, ukweli na uzima, na kila aendaye kwa Baba yake wa mbinguni apita kwake. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frate Clemens Gervas Baragaza wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora, mwaka wa pili, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora.